Bwana wewe unazungumza mpira hapa mtaja Kisugu rafiki yangu.
Kasema ameota Yanga anafungwa na Yanga mmeshinda.
Achana na Kisugu, simpe mileage mtu namna ile bwana. Mtu mpaka leo anakuna nazi, nataka mimi nimzungumzie rafiki yangu.
Kwa kichwa mtu.
Kampuni inatengeneza nazi za vikopo kwa ajili ya kusaidia baba waende supermarket waletee familia nazi nyumbani. Yeye bado anakaa na kibao anakuna nazi. Nataka mimi nimpe mileage ya kumzungumza Kisugu. Ni kaka yangu, lakini kwa lile jambo kikao cha wanaume tulimkataa.
Amekukwaza sana.
Kikao chetu cha wanaume tulimtoa. Huwezi mwanaume umekaa umetanua na miguu unakuna nazi kweli?
Wadogo.
Ah, Kisugu.
Asi Mzaramo.
Hata kama bwana, hata kama. Basi kaa upande ndo miguu utanue. Ah, Kisugu. Na uenda pale kakuna afu kwamba chujio. Hajaposti tu. Lete maswali bana ya mpira. Magoli sita Magoli sita makali. Kuna goli kafunga hapa leo Pacome Zouzoua, nilikuwa naongea naye, nilikuwa naongea naye hapa. Na nikamwambia hili goli halijawahi kufungwa kwenye ligi namba 1, lakini duniani ameshawahi kufunga Diego Armando Maradona enzi za uhai wake. Leo kuna wazee wawili nilikuwa nimekaa nao pale VIP, walikuwa wanalia, wazee ambao walimshuhudia Maradona. Walikuwa wanaangusha chozi, wanasema leo yule kijana akatukumbusha Diego Armando Maradona. Pacome Zouzoua kafunga goli ambalo sidhani kama kuna haja tena ya kamati ya tuzo kutafuta goli bora la msimu.
Mzee mwanangu kila nikikwepa anakuja nagusa.
Goli lishapatikana hapa la msimu.
Mkosesha sauti mzee.
Mengine utaratibu tu.
Ni kama mnaanza kila mmoja anavutia kwake.
Kila tusipange tu. Sasa tusipange tukapanga.
Kwa sababu nikimuona pia hata Ahmed anavutia kwa Selemani Mwalimu ile goli lake.
Lakini
Tena akalifunga mara mbili.
Selemani Mwalimu tena nimemwona kaja uwanjani leo. Selemani Mwalimu kaja uwanjani leo, si ndio? Dr. Remmy Ongala alishawahi kuimbaga huo wimbo. Unajua? Kipendaro. Kipendaro.
Ula nyama mbichi.
Ni penzi kikohozi. Utajibana, utakohoa. Tumwambie Sele Boy aongeze juhudi, tunamuona.
Eh, unaziba taa mzee.
Tunamuona.
Mzee.
Asema mpaka amekuja. Bana, nikaungane na wananchi wenzangu tuangalie boli, tumemuona na tunamwambia kijana wetu aongeze juhudi. Tunamfuatilia.
Lakini hii ni kawaida mwenyekiti.
Hii nchi wachezaji wote wana ndoto ya kucheza Yanga wote.
Naenda tunaongelea kwenda uwanjani, si ni kawaida mwenyekiti?
Kawaida.
Nilimwona Mbappe pale Morocco.
Kaja kanyata na pama kaeka mpaka hapa, sio niambia asili unapata shida. Toa tu pama, kaa na wenzako muenjoy boli.
Tumalize na ile pasi ya
Unajua kuna wachezaji wengine wanacheza mpira ila hawaenjoy mpira wanaocheza. Umeelewa? Huenda Sele anacheza mpira ana goli 6, ila ukimuuliza goli zako umefunga fungaje, majibu hana.
Kwa mzee simu hiyo.
Lakini leo hata yeye Sele akirudi nyumbani, Sele mimi ni mwanangu, tumetoka wote mkoa, katika watu ambao wana represent mkoa wa Kilimanjaro kwenye ligi kuu, Sele pia yupo. Kwa hiyo Sele ana nyota zangu, ila leo hata anaweza akaenda kusimulia Wachaga wenzetu magoli ya mpira yanafungwa hivi, akawa na mfano kwamba unaweza ukapiga pasi kwa Okelo akatanda akapiga ndefu, Max akamaliza. Amepata cha kusimulia hata akienda kambini huko.
Umezungumzia vibudu nikakumbuka. Kwani
Na Sele uzuri, Sele sarudi kambini leo. Ataenda kuambia wenzie. Maana hii mechi walianza na matumaini. Hii mechi walianza na matumaini. Dakika 10 naamini wote walizima TV. Kwa hiyo yaliyotokea hawajayaona. Uzuri shuhuda washampata.
Eh, yani inabidi mtu ana stand.
Sele ataenda kuambia baada ya 2 zilifuata 4, zilikuwa kuaje, ndo anaanza sasa. Bana Okelo nikamwona kama anakuja hivi. Mara Max akaja hivi. Astaghfirullah.
Yanga Afrika.
Jamani, Mungu atupe uhai sisi.
Kamwe leo ni
Vibudu vinaingiaje hapo ALLY Kamwe?
Bingwa ubingwa ubingwa mtamu.
TBT na msimu mmeweka rekodi nyingi kufika robo kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika mara tatu mfululizo, haijawahi kufanywa na timu ya Tanzania. Lakini tarehe kama ya leo mwaka 2022-23 mlicheza hatua ya robo finali kwenye Confederation mkafunga goli 2. Leo umeweka rekodi ya timu ambayo imefunga goli nyingi kipindi cha kwanza.
Sina tu hela.
Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga kwa msimu huu?
Ngoja kwanza, wewe ustahili kwenda tu. Toka ndani Claudio. Hebu nigie 10,000 hapo. Nigie 10,000 hapo. Au tafuta 10,000 chapu ulete hapa. Lete. Toka mimi nimeanza kazi, shika dada. Mwaka 2013 sijawahi kutana na mwandishi anauliza swali anajenga na fact kama huyu dada. Pigeni makofi bwana. Huyu kauliza kibudu swali lake jadu, vibudu.
Huyu kauliza swali gani sawa.
Mbele sio shida basi
Huyu amekuja na fact.
Mzee, unajua mimi mwenyewe nashuti simu.
Swali mpaka na namba anakupa.
Kwa mzee.
Ongea uko media gani dada?
Times FM.
Times FM. Yanga TV tunataka tusajili mwanamke kwenye idara yetu. Nitaanza kuangalia kwa umakini. Umenifurahisha sana. Sisi kwenye michuano ya kimataifa tumeweka rekodi ambayo tukijifananisha na wengine bado si ni bora, tukijifananisha na wenyewe kama Yanga bado ni bora zaidi. Miaka 25 iliyopita kabla ya uongozi wetu kuingia madarakani, Yanga ilikuwa inacheza hatua ya makundi kwa miaka si 20 na icheza.